Msichana yoyote wa Kiafrika anakutana na tamaduni usi kabla hajapewa ndio.
Mm.
Na the reason why ni nzuri kumpa msichana nafasi ya kufanya chochote ama yani akiwa mdogo kujaribu kuexplore ni kwamba unamjengea confidence. Kwa mfano mimi ningekuwa naenda kucheza na mabrother zangu katika umri mdogo, alafu tutacheza gololi nikashinda hata mara mbili, kuna aina ya confidence ambayo mimi ningeipata, na wao wenyewe wangekuwa wanakaa wanasema huyu mbaya huyu usimnani, lakini ni msichana.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo kuna kakitu ambacho wangenipa. Kwa hiyo nahisi kama wasichana kwenye generation yetu tumekuwa excluded, ni kwa sababu ya mila, umeona, ni kwa sababu ya sometimes watu wanaamini ni kwa sababu ya dini, lakini ukiangalia mfano kwenye dini yangu mimi unakuta wanawake walipewa priority kubwa sana.
Mm.
Umeona, walikuwa wanaheshimika, walikuwa wanapewa nafasi. Kwa hiyo mwisho wa siku sijui nini kinasababisha hivyo, lakini yani mimi naamini tangu mdogo kuna ile kwamba msichana msichana, na kuna ile kwamba hata ukifanikiwa vipi kwa sababu ni msichana inabidi urudi tena ufanye tena, yani kila siku ujiprove.
Yeah. Kweli.
Lakini ni kitu ambacho unajua kabisa angefanya mwanaume shughuli ingekuwa imeisha,
Alafu sasa kuna vingine sasa hata wanaume wenyewe wakifanya hawafanyi kwenye kiwango ambacho kinatakiwa kufanyika.
ambacho anafanya msichana.
Mm.
Yeah.
Yeah.